بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurumiyya لشيخنا أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulisoma katika kikao kilichopita al-ism, alamat al-ism, alama ambazo zikionekana itajulikana kuwa ile kalima ni ism, alama ambazo ni tofauti au yatofautisha baina ya ism na ndugu zake fi'l na harf. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza na kujua alama za fi'l. Tumejua alama za ism, insha Allah ta'ala tujue leo alama za fi'l. قال رحمه الله تعالى: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. قال: والفعل يعرف في الحاشية، أي يتميز الفعل عن أخويه الاسم والحرف بوجود علامة من هذه العلامات. Ubainika na kutofautiana fi'l kutokamana na ndugu zake ism na harf kwa kupatikana mojawapo katika hizi alama zilizotajwa. Qala wal fi'lu yu'rafu biqad. Alama ya kwanza aliyoitaja ni qad. Naiona vizuri qad. Qala fi at-ta'liqat: وهي حرف مشترك بين الماضي والمضارع. Kwa hivyo qad tumefahamu nini? Ni harf. Qad ni harf, na harfu hii ni mushtarak, bimaana yaingia katika fi'l madhi na kadhalika katika fi'l mudari'. Hii qad ikiingia katika neno moja kwa moja tufahamu kuwa lile neno nini? Ni fi'li. Lile neno ni fi'li. Kwa hivyo herufi ya qad ikiingia katika kalima moja kwa moja tuelewa kuwa lile neno nini? Ni fi'li. Tumeelewana hapo? Tayeb. Qala wa hiya harfun mushtarakun baina al-madhi wal-mudari'. Na hapa tupata faida nyingine kuwa hii qad ikiingia katika fi'l ni moja katika mawili, ima ile fi'l itakuwa ni madhi ama ile fi'l itakuwa ni fi'l mudari'. Kwa hiyo ni faida nyingine tupata kuwa qad yaingia katika fi'l madhi kama vile yaingia katika fi'l mudari'. Qala fa idha dakhalat ala al-madhi dallat ala ahadi ma'nayayn. Sasa tuzungumzia fi'l gani? Madhi. Tuweni pamoja. Tuzungumzia fi'l gani? Madhi. Kwa hivyo qad ikiingia katika fi'l madhi yabeba maana ngapi? Mbili. Zishikeni vizuri. Al-awwalu at-tahqiq. At-tahqiq, kuhakiki jambo, kuwa hakuna shaka lile jambo limefanyika, lile jambo limekuwa. Tahqiq ay tahqiqu wuqu'i al-hadathi, kuhakiki kule kutokea kwa lile tukio au lile jambo. Kaqaulika qad safara Zaidun, hakika amesafiri Zaid. Asli ya hii sentensi ilikuwa ni safara Zaidun, ilikuwa yatosheleza kusema safara Zaidun iwe ishaeleweka kuwa safara ni fi'l madhi, ni kitendo ambacho kishapita.
Kuwa Zaid tayari ashafanya nini? Ashasafiri. Lakini pengine waweza kuwa na shaka. Kuna watu wengine waweza kukwambia safara Zaidun, Zaid amesafiri, kumbe ndio yuanza kupanda basi, sio? Lakini akikwambia qad safara Zaidun, ikiwa yuenda zake Uganda, basi yuko Nairobi. Qad safara Zaidun, yani hakika Zaidi huyu hayuko tena, amesafiri. Tuelewana sio? Kwa hiyo ikiingia qad katika fi'l gani? Madhi, itabeba moja katika maana ngapi? Mbili, ahad almaanayn. Maana ya kwanza nini? التحقيق. وما معنى التحقيق؟ تحقيق وقوع الحدث، كقولك قد سافر زيد. الثاني التقريب. معنى ya pili nini? التقريب. ما معنى التقريب؟ قال تقريب وقوع الحدث، kuwa kile kitendo kiko karibu sana kitafanya nini? Kitafanyika. Yawezekana hakijafanyika, kiko karibu kufanyika, au hakijafanyika lakini sasa hivi kitafanyika. Kaqauli almuadhdhin 'inda aliqamati qad qamat as-salah. Qama ni fi'l madhi, sio? Qama na itani ya ta'nith, kwa sababu sala ni muannath. Lakini mtu akisema qad qamat as-salah, sala tayari imefanya nini? Imesimama. Kweli hivi swala yasimama kwa watu kusimama? Swala yasimama kuanzia kwenye takbiratu al-ihram. Wakianza Allahu akbar, pale ndio swala imeanza kusimama. Lakini kinachomaanishwa hapa nini? Kuwa imekaribia ile swala kufanya nini? Kusimama. Tuelewana sisi? Tayib, mtajuaje kuwa hii ni takrib na hii ni tahqiq? Ala hasab, kulingana na ile lile tukio utakavyolieleza. Kwa mfano, ukiwa waeleza kitu ambacho chakaribia kufanyika, itaeleweka kuwa huyu amekusudia nini? At-taqrib. Ikiwa chazungumziwa kitendo ambacho tayari kishafanyika, itaeleweka hapa qad hapa katika fi'il gani? Madhi imetumika kumaanisha at-tahqiq. Sio inaeleweka? Kwa kinachomaiz kuwa hapa imetumika kwa ajili ya tahqiq ama imetumika kwa ajili ya takrib ni kulingana na yale maneno atakayozungumza yule mtu. Ikiwa akusudia hivi itakuwa ni hivi, ikiwa akusudia hivi itakuwa ni hivi. Tofahamiana sio? Yawezekana mtu akaulizwa hal salla an-nas, na watu wako kwenye swala, amwambie qad qamat as-sala ya akhi, si ati yuhakimu, amwambie qad qamat as-sala, itakuwa hapa maanisha nini? Hakika ile swala watu waswali sasa. Tofahamiana sio? Na sentensi ni ile ile, lakini akisema muadhin qad qamat as-sala, qad qamat as-sala, itakuwa maana yake at-taqrib. Tufahamiana? Eh, naam. Wa idha dakhalat ala al-mudari', sasa tuzungumzia fi'l mudari'. Mko na mimi? Tushaondoka kwenye nini? Kwenye madhi. Mmeelewa madhi? طيب, tuko kwenye mudari'. Allah yahfadhkum ya ikhwani, Allah yaftah lakum ya rab. وإذا دخلت على المضارع دلت بكثرة على أحد معنيين وهما التقليل والتكثير. وإذا دخلت على المضارع، na hii qad ikiingia katika fi'l mudari', pengine labda tupate mifano miwili mitatu ya fi'l mudari'. Nani atatupa mfano? Naam. La, fi'l peke yake. Ya'lamu, sio? Ya'lamu. Aha. Mwingine atupe mfano mwingine. Naam. Yaktubu. Yanjahu. Aha. Yaksiru, mfano wako mzuri. Yaktulu, yaksiru. Pole pole. Moja tu. Allah yaina. Tafuta nyingine. Naam. Yadrusu wa hakadha. Kwa mmeelewa fi'l mudhari' ni kitu gani? Alhamdulillah. طيب، وإذا دخلت على المضارع دلت بكثرة، يعني mara nyingi Huwa yatueleza maana moja katika hizi mbili, ala ahadi maanayn, wa huma at-taqlil wat-takthir. Ma maana at-taqlil wa ma maana at-takthir? Asema hapo wa biqillatin ala maana at-tahqiq, mara moja moja ni uchache. Ikiingia katika fi'l mudhari' imaanisha nini? At-tahqiq, kama vile ikiingia katika fi'l madhi. At-taqlil maana yake ni uchache, kutokea kwa uchache, jambo litokee nadra. Watakthir maana yake kama vile lilivyo jina, kwa wingi. Na mara moja moja huweza ikaingia qad katika fi'l mudhari' ikamaanisha nini? At-tahqiq. Kwa kuna maana ngapi hapa zimetajwa? Tatu. Mbili ndiyo mara nyingi, ambayo ya kwanza ni at-taqlil na ya pili ni at-takthir, na moja ni mara moja moja ambayo ni at-tahqiq. Antum ma'i? Tuko kwenye fi'il gani hapa? Mudhari. Hatuko kwenye madhi, sawa? Akili ziondoke kwenye madhi. Limadha madha, nahnu fi al-mudhari' al'an. Tamam? Isiwatatize, tushamalizana na nini? Na madhi. Sasa tuko kwenye mudhari. Hebu toa mfano mmoja fi'il mudhari'. Yarji'u, naam, we ya'malu. Kwa hivyo wewe pia waelewa mudhari' nini na madhi nini. Barakallahu fik. Qala famithalu at-taqlil qawluka qad yanjahu al-balid. Hapa kuna balida hapa, alhamdulillah. Kwa mfano hauko hapa, lakini qad yanjahu al-balid. Balid ni mtu ana mchezo mchezo, mjinga mjinga, ana mambo ya kipuzi mpaka amekuwa koko, wasemavyo watu wa kwetu. Huenda akafaulu koko, mfano mtu aseme hivyo, ama duko. Huenda duko akafaulu. Jamani, duko faulu? Hafaulu, si ndio? Mara nyingi mtu duko ufaulu. Mtu kichwa chake hataki kuelewa, hataki kusoma, hana habari na masomo, yufaulu huyo? Labda kuwe na ABCD, kisha kila akichagua hivi mara kumbe ndio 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 ndio, akiweka A B C D. Jamaa alikuwa akisema nikigesi na hesabu 1 2 3, shahada mara tatu, kwa hivyo C agesi. Almuhimu aweza kufanya hivyo ikawa bahati yake, ikija hivi karatasi ampata karibu 90 katika 100. Mashaallah, kumbe hana lolote ajualo. Lakini hii ni nadra nadra. Akatoka pale tu mashaallah, najaha albalidu. Qad yanjahu albalid bimaana ni uchache sana, mara nyingi huwa hafaulu mtu anayefanya mambo kama hayo. ومثال التكثير قولك قد ينجح المجتهد. Jamani, mujtahid mara nyingi ufaulu ama ufeli? Ufaulu, sio? Kwa hivyo kusema qad yanjahu almujtahid maana yake mara nyingi huwa mwenye kujitahidi ufanya nini? Ufaulu. Mmeona tofauti? Mmeona tofauti? Qad yanjahu albalidu, qad yanjahu almujtahid, moja kwa moja ukiona imefanana, lakini ndio pale tukazungumzia maneno ya Imam Shafi'i, ahlun nahwu jinnul insi, ni majini katika watu. Sasa mtu anaweza kusema qad yanjahu albalidu, kisha huyo akasema qad yanjahu almujtahidu. Kwa asiyejua atasema si zimfanana hizi, si hapa qad yanjahu na hapa qad yanjahu. Lakini mtu wa nahwu yasema hapa ni taklili, hapa ni takthir. Kuna vitu yuwaona vya ndani. Kwa nini? Kwa sababu balid si katika sifa yake ya kufaulu, kwa hivyo ni uchache sana kufaulu kwake. Na mujtahid ni sifa yake yeye kufaulu, ni uchache sana kupata mujtahid amefanya nini? Ameanguka. Yawezekana, lakini ni uchache. Ndio maana hapa akasema at-takthir, kuwa mara nyingi mujtahid hufanya nini? Hufaulu. Tuelewana hapo? Tayeb. Wa mithalu at-tahqiq, na tahqiq kwa sababu isije ukaja ukaona mfano kama huo katika Quran ukasema ah, sasa pia hapa kuna takthir ama kwa Allah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikija katika fi'il gani? Mudhari', Ikaja qad, maana yake si taqlil na takthir, maana yake nini? Ni tahqiq. Kama kwa mfano qad ya'lamu Allahu au qad ya'lamu ma antum alayhi, qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum. Huwezi kusema kwa sababu qad imekuja kwenye fi'l mudhari', hapa itakuwa ni taklil, ama huenda Allah kwa wingi akawa yuwajua. Hakika Allah yuwajua, na hii ni uchache sana kama ilivyokuja katika hizo aya tulizozitaja. Tumeelewana hapa sio? Fakullu min safara wa qamat wa yanjahu wa ya'lamu fi'lun bidalili dukhuli qad alayhi min awwalihi. Mimi sidhani kama maneno yanahitaji kuelezwa. Safara wa qamati wa yanjahu wa ya'lamu, zote hizi ni fi'l. Kwa nini? Tizama, qad safara, qad qamat as-sala, qad yanjahu, qad yanjahu, qad ya'lamu, zote hizi nini? Ni fi'l. Kwa nini? Bidalili dukhuli qad alayhi min awwalihi, kwa sababu imeingia qad, tumeelewa kuwa hii kumbe nini? Ni fi'l. Hiyo ni alama ngapi hiyo? Ya kwanza aliyotaja al-musannif rahimahullah. Mmeelewa jamani? Alhamdulillah. Allah yaftah lakum. Qala was-sin, qala fi at-ta'liq wa hiya harfun mukhtassun bil mudari'i. Kwa hivyo sin ni herufi, lakini hii haiingii isipokuwa katika fi'il gani? Mudhari' peke yake. Ibrahim asema madhi kweli? Hajasema madhi, sema hajasema madhi. Na ni mudhari', sio? Hebu tupe mfano Ibrahim wa fi'l mudhari'. Ya'lamu. Aha. Nyingine. Yadhlimu. Aha, nyingine. Yaktubu, mashaallah. Ushaamka sasa. Twende mbele. وهي حرف مختص بالمضارع تدل على التنفيس. تدل على ماذا؟ التنفيس. تسمى صوت تدل على ماذا؟ التنفيس. ما معنى التنفيس؟ قال وهو المستقبل القريب. التنفيس ni mustakbal wa karibu, bimaana sasa hivi litafanyika, haliko mbali. Mustakbal wa karibu. Kaqaulika sayaqumu zaidun, fayaqumu fi'lun mudari'un, yaqumu fi'l mudari', sio? Bidalili madha? Bidalili dukhuli sin alayhi min awwalihi. Tuelewana hapa? Sin ilipoingia pale mwanzo tumepata faida ngapi? Ya kwanza tumejua kuwa ile nini? Ni fi'l, ni fi'l mwanzo, sio? Kisha ya pili tukajua kuwa ni fi'l gani? Mudhari'. Kwa nini? Kwa sababu sin haiingii isipokuwa katika fi'l mudhari'. Antum ma'i? Tayib, twende mbele. Wewe tumesoma alama ngapi mpaka sasa? Mbili. Ipi na ipi? Qad na sin. Qala wa sawfa, wa sawfa fi ta'liqat qala wa hiya harfun mukhtassun aidan bil mudari'i. Ma sha Allah, mudhari' imejishindia bwana. Pia saufa kwake, saufa pia imechukua mudhari'. Fi'l mudhari' imebeba pia saufa. Tadullu ala at-taswifi. Ma maana at-taswif? At-taswif jundun min junudi iblis, wanavyosema wanawavyuoni. At-taswif jundun min junudi iblis. Kwa nini? Wa huwa al-mustaqbalu al-ba'id, ni mustakbal wa mbali. Ambiwa hifadhi, saufa ahfadhu, yani huyo si wa leo, maanake huko enda mbali kabisa. Taswif ni ile kusema saufa saufa. Kuna wanafunzi nitaanza mimi, nikianza nitaanza, huyo ndio yuenda huyo, shetani yamtezea tu. Nitaanza mimi, na nitaanza mimi, nataka nianze, yani nianze, yani nitaanza.
Hiyo ndio saufa, saufa, saufa. Ndio maana maulama wakaita jundun min junudi Iblis, sababu Iblis ndio yotumia njia hiyo kumpeleka mtu katika kutofanya jambo. Nitafanya, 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 wala hafanyi. Saufa lilmustaqbal albaid, kaqaulika sawfa yahujju zaidun hadha al'am, sawfa yahujju zaidun hadha al'am. Sasa tuko mwezi gani? Muharram. Mpaka ifike Dhulhijja lini? Si mwaka huo. Ndio maana ikatumika nini? Saufa. Saufa huko iko mbali mustakbali wake. Fayahujju fi'lun mudari'un. كيف عرفنا؟ بدليل دخول سوف عليه من أوله. Pamoja? Mmeelewa hapa? Kweli kuhitajika kurejelewa tena hapa? Kwa hivyo hii ni alama ngapi? Ya tatu. Ya kwanza qad, ambayo yaingia katika nini? Madhi wal mudhari. Ikiingia katika fi'l madhi yabeba moja katika maana ngapi? Al-awwal التحقيق، الثاني التقريب، sio التقريب, hiyo ni qad hiyo. Na ikiingia katika fi'l mudhari' ahad al-ma'nayn, ya kwanza التقليل, ya pili kisha nadiran mara au mara moja moja biqillatin maana التحقيق. Kisha tukaingia katika alama ngapi? Ya pili ambayo nini? Asin. Sin yaingia katika mudhari'. Kisha tukaenda katika alama ngapi? Ya tatu, sio saufa. Saufa ingia katika nini? Mudhari'. Kweli ya Saad, una hakika? Uko na madhi hapo? Mbona achungulia, una hakika? Allah yahfadhak. طيب، قال وتاء التأنيث الساكنة، وتاء التأنيث الساكنة. قال في التعليقات وهي حرف مختص بالماضي. Muona sasa hii ni harf lakini imehusu nini? Madhi. Tadullu ala ta'nithi alfa'ili, inayotuonyesha kuwa yule fa'il mtendaji nani? Ni wa kike. Mtendaji ni wa kike. Kaqaulika tahajjabat Hindun, tahajjabat Hindun, ilivyoingia ile ta at-ta'nith pale mwisho as-sakina, tayari imetufahamisha kuwa ile fi'li nini? Ni fi'l madhi. Jambo la kwanza. Kitu cha pili imetufahamisha kuwa Hind nani? Ni mtoto wa kike, ni binti, kwa sababu imetumika tau at-ta'nith. Fatahajjaba fi'lun madin bidalili ittisali ta'i at-ta'nith bihi min akhirih. Kwa hivyo neno tahajjaba ni fi'l, asema mudhari' madhi, na usilale, fi'l madhi. Umejuaje ni fi'l madhi? Bidalili ittisali ta'i at-ta'nith bihi min akhirih. Antum ma'i? Abu Shams asema yuko na mimi. Uko na mimi? Basi sasa usilale bwana. Tayeb. والمراد بقولهم الساكنة, tazama hapo wamesema as-sakina, annaha sakinatun fi asli wad'iha, maana yake ni kwa asli yake ni sakina. Yawezekana kubadilika? Naam, yawezekana, lakini asli yake ni sakina. Fala yadhurru tahrikuha li'aridhin, kuweza kutokea aridh. Aridh ni sababu inayotokea katikati ikaja ikabeba kutoka katika sakina ikawa na haraka, lakini ile haraka haidhuru, haidhuru. Tufahamiana, haidhuru. Katakhallusi min iltiqa'i sakinaini, kama kumalizana na shida ya kukutana sukun mbili, kuna sakina na sakina, utataja vipi sasa? Utazungumza vipi ikiwa hii na sakina na hii inayofuata sakina? Kwa mfano, tahajjabat almar'atu almuslimatu, kwa mfano, hebu itaje tahajjabat kwa sukun, kisha almar'a kwa sukun, kisha usichanganye. Jaribu, Jaribu kama ufi. Asema hivyo, jaribu. Hebu jaribu kama ulimi wako hautatiziki. Tahajjabat mar'atu, haiwezekani. Sasa kwa sababu ya shida sasa hii imetupata hapa, ikabidi ile tatu ifanye nini? Itiwe kasra pale, lakini ile kasra si mahala pake asli. Aslan ilikuwa nini? Ni sukun, lakini kwa sababu kumetokea tatizo pale, ndio hapo. Kwani yule anayetembea akivunjika mguu akafungwa ule mguu wake, maana yake atembei tena? Lile guu limefungwa kwa sababu amepata ajali, lakini akishapoa atembea tu kama kawaida, kwa sababu asili yake ilikuwa yafanya nini? Yatembea, sio? Sasa hapa imewekwa hii ili kuondoa ile tatizo. Tatizo lipo hapa, kumekuta sukun, kisha hapa sukun. Sasa itatamkwa vipi hapa? Waarabu wakasema usipate shida, hii itie kasra hii, lakini bado inaitwa ta at-ta'nith al-maksura as-sakina, iko vile vile, sababu asili yake nini? Ni sukun. Sasa mbona hapa kuna kasra? Hii kasra ni kwa sababu kumetokea sukun na sukun ikawa ni uzito katika ulimi, haitamkiki, ndio maana ikatiwa nini? Kasra. Tumeelewana sio? Kwa hili lisikutatize, usije kesho ukaona hii ta utanithi na kasra huku chini, sema lakini si yule katika Jurumia asema sakina bwana, takuwaje hapa? Usitatizike, hii imewekwa kasra kwa sababu yenyewe ni kukutana kwa nini? Sakina mbili, iltiqa sakina. Tanbih. Qala lam yadhkur المصنف, sasa kama hapo lam yadhkuru المصنف, sawa lam iwe yadhkuri fi'li itakuwa nini? Ni majzumun bilam, sio? Lakini yabidi iwe na haraka kwa sababu ya nini? Hapo mbele kuna al-musannifu, sawa. Lam yadhkur al-musannifu au lam yadhkur al-musannifu alamata fi'li al-amri, hakutaja hapa alama fi'l amr. Tumeona fi'l madhi, fi'l mudhari', lakini amri iko wapi? Hakutaja. Sasa Sheikh Ahmad hafidhahullah al-Wasabi ataka kutupa faida, kuwangojeni niwatajie na mimi alama za fi'l amri. Qala wa alamatuhu murakkabatun min amrayn. Fi'l amr alama yake imejengewa na mambo mawili. Ahadihima dalalatuhu ala talabi, alama ya kwanza ni kuonyesha kuwa yahitajika ufanye jambo, kama ijlis, kinachohitajika hapa ni ufanye nini? Ukae. Sasa kule kuonyesha kuwa yahitajika jambo lifanyike pale, tayari hiyo ni alama nini? Ya fi'l amr. Umeelewa? Tayeb. Athani qabuluhu ya almukhataba, kukubali kuingia ya almukhataba. Kwa mfano ijlis ni fi'l amr. Tumejuaje? Sababu ya kwanza yaonyesha kuwa kuna kitendo chahitajika kifanyike pale, nacho ni kitendo cha kufanya nini? Cha kukaa. Moja hiyo, alama moja. Alama ya pili, tukiingiza ya almukhataba almuannatha, yani ya kusudiwa mukhataba ni mwanamke anayezungumziwa pale, tukasema ijlisi, yakubali ama ikubali? Yakubali. Tukiona yakubali, basi moja kwa moja tuna alama mbili zinazoonyesha kuwa hii fi'li ni fi'l amr. Si imeeleweka? Narejelea tena mfano hapa, kaulika istaqim ya Zaidun, istaqim ya Zaidun, fi'l amri kwa wapi hapa? Istaqim, si ndio? Tumejuaje? Alama ya kwanza dalalatuhu ala madha? Ala talabi. Kuna kitu chatakiwa hapa kifanywe, nao ni kitu gani? Istiqama, sio? Ya kwanza. Alama ya pili ni ipi? Tizama katika sentensi ya pili akasema istaqimi ya Hindu. Kumbe ile istaqim yakubali kuingia ya almukhataba. Ikiwa mzungumzia mwanamke yakubali, ikiwa yakubali basi hiyo ni fi'il gani? Ni fi'il waharibu bwana. Fi'il gani? Amri washa safiri, ashakwenda, na ndio maana mimi nafunga hapa darasa, siendelei tena, maana mkianza kusafiri hapa Hakuna mtu atashika kitu. Nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.